Ambao ulikuwa ukiendelea kutawala au kuongoza katika nchi hizo na kushindwa kufanya yale matakwa ambayo wananchi wao walikuwa wametaka nchi zao zipate kufanyiwa. Nchi ya Mali, Niger na Burkina Faso ni nchi ambazo zimeunda umoja wa kijeshi, zinashirikiana katika masuala mbalimbali ya ulinzi, na ikasemekana kwamba baada ya kuungana nchi hizo tatu, ilisemwa ya kwamba nchi yoyote ambayo itavamia kati ya nchi hizo tatu, nchi zote tatu zitaungana kwa pamoja na kufanya umoja wa kuitetea nchi ile ambayo itakuwa imevamiwa na nchi fulani. Tumeona kwamba rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore amekuwa akishirikiana na Urusi katika masuala mbalimbali kama vile mambo ya kiulinzi na kiusalama. Tumeona namna vile ambavyo Vladimir Putin, rais wa Urusi, ambavyo anatoa mchango mbalimbali kwa ajili ya kuisapoti nchi ya Burkina Faso ambayo inaongozwa na kijana mwenye umri mdogo kabisa Ibrahim Traore, kijana mwenye maono makubwa juu ya bara la Afrika, kijana ambaye analeta matumaini kwa Waafrika wengi na kuamini ya kwamba kuna siku ambayo inakuja, vitu ambavyo hatukuviwahi kuviona katika bara la Afrika vitaanza kutokea katika bara hili katika karne hii ya 21. Kuna viongozi wengi ambao wamepita hapa Afrika, kuna watu wengi wameongoza, watu wengi ambao walikuwa wana mitazamo chanya, lakini kwa Ibrahim Traore tunaona kuna mambo ya ziada ambayo ako nayo, na tunaamini kabisa kwamba baada ya hapa kuna vitu vingi ambavyo vitafanyika vya kimaendeleo. Ukiangalia ni rais kijana ambaye anapenda kazi, anathamini wananchi wake, lakini pia vile vile anathamini ule umoja wa Sahel States, nikizungumzia Niger, Mali na Burkina Faso, nchi ambazo zimeamua kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kushirikiana kiuchumi, lakini kiulinzi, lakini pia vile vile kuteteana katika matatizo mbalimbali. Kama kuna nchi moja imepata shida fulani, basi wote wanaungana na kuitetea nchi ambayo inakuwa imepatwa na matatizo. Watu wa Afrika ni muda sasa wa kuamka na kumuunga mkono rais huyu kijana Ibrahim Traore, kwa sababu maono yake ni makubwa sana, na watu wengi ambao hawampendi, watu wengi ambao wanapenda rushwa, watu wengi ambao hawalitakii mema bara la Afrika wamezungumza mengi sana kuhusiana na Ibrahim Traore. Hawatamani hata kuendelea kumuona Ibrahim Traore akiendelea kuongoza katika nchi ya Burkina Faso, lakini pia vile vile akiendelea kushirikiana na Vladimir Putin, rais wa Urusi. Lakini ifahamike ya kwamba sehemu yoyote ambapo kuna rushwa, kuna mambo ambayo hayatendeki kiusawa, lazima kuna watu wengine ambao pia wanathamini hivyo vitu, watamsapoti huyo mtu. Lakini ukiona sehemu mambo ya rushwa hayapendwi, kiongozi anafanya mambo kwa usawa, kiongozi mwingine ambaye atakuwa ni rafiki yake naye atakuwa ana sifa za yule kiongozi ambaye anamsapoti. Mwenye macho haambiwi tazama, wala mwenye masikio haambiwi sikia. Tuendelee kuona mwisho wa movie hii itaishia wapi, lakini mimi nina matumaini makubwa kwamba bara la Afrika linakwenda sehemu pakubwa sana. Kuna vitu ambavyo tutakwenda kuvishuhudia, kuna maendeleo makubwa ambayo tunakwenda kuyashuhudia hapo mbeleni, kama tu viongozi wa Afrika wataungana na rais huyu wa Burkina Faso, lakini pia wataungana na huu mmoja wa Sahel State, nikimaanisha Mali, Niger na Burkina Faso, kwa ajili ya kuendelea kujadili mambo mbalimbali ambayo yanahusu bara la Afrika na rasilimali zilizopo kwa ajili ya kuendeleza bara la Afrika kwa kizazi hiki na kizazi cha baadaye. Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, nikukaribisha kuendelea kututazama katika chaneli yetu ya NIYOPALU TV. Kuna vipindi mbalimbali ambavyo tunaendelea kukuandalia ambavyo vinahusu Afrika, lakini pia vile vile na mataifa mengine na vitu vingine mbalimbali. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali.